Maeneo yetu rasmi, masoko ni maeneo rasmi ya jiji la Arusha. Kwa hivyo tumeenda pale mara kadhaa, nimeenda mwenyewe kuambia kwamba nyie mnafanya biashara hapa, kodi zenu mnalipa vipi? Wamekataa kusema, wanasema hatujui, wanajua mabosi wetu.
Picha.
Mabosi wao wako wapi? Miezi mingi inapita, kila siku hawataki kusema. Leo tumeenda na polisi pale, wamesema kwa mabosi wamesafiri, lakini tunalipa 25,000. Mmeona idadi ya biashara wanayoifanya pale. Mmoja hata kama ni muongo, lakini amesema anapata kwa siku 120,000. Kwa siku 30 ni 3,600,000. Analipa jiji 25,000. Wizi au sio wizi? Sasa hiyo ndio tunaangalia hivyo vitu. Lakini pia wamejenga bila kibali. Vile vibanda vikubwa vya biashara. Na wale wanalipa, ingekuwa kama tumepangisha pale ni 400,000 kwa mwezi tungepata. Jiji lingepata shilingi ngapi? Hela nyingi. Lakini milioni, haya niambie sasa. 3,600,000 aliyoizungumza pale kwa mwezi. Piga mara 12 ni shilingi ngapi? Fanya kwa milioni tatu tatu tu. Milioni ngapi anapata? Milioni 36 kwa mwaka. Ondoa ile 600,000 hiyo ambayo hatujaipiga pale. Ni kama 1,600,000 hapo kwa miezi 10 ni kama 1,200,000. Kwa hiyo ni milioni 37,200,000 anapata kwa mwaka. Sisi anatulipa 25 kwa mwezi, piga mara 12 ni shilingi ngapi hapo? 225,000. Mtu anapata milioni 37,200,000. Wizi sio wizi? Sasa nani atakayekubali? Mimi ni mkurugenzi wa viwango bwana. Siwezi kukubali serikali idhulumiwe kwa upumbavu. Sisi tuko tunaambiwa tusimamie mapato ya jiji. Sasa nitasimamia vipi mapato ya jiji kama naibiwa na naona naibiwa pale? Ndio maana tumechukua hatua. Sasa kuna washtakiwa wa aina mbili pale. Kuna washtakiwa wawili pale wanasema wana mabosi wao. Hao mabosi ndio tunawataka, Liza na Mr. Masawe waende pale. Ndio wale watatolewa, wataingia wale. Tumefunga zile biashara zao. Lakini la pili, kuna mtu mmoja anaitwa Fred. Fred ndio alikuwa anahamasisha watu, ana mobilize watu sokoni. Wamekuja 17 waandamane kwa ajili ya kupewa vibanda vipi ambavyo tunavijenga pale. Sisi tuna utaratibu wa kujenga vile vibanda. Vilijengwa vibanda vile ili kumaliza tatizo la watu waliopewa mikataba miwili miwili, lakini sio za waombaji wapya. Hakuna waombaji wapya kwenye uuzaji wa ujenzi wa vibanda vile. Ni kwamba kuna watu wana mikataba miwili miwili na ilitoka ni mikataba halali. Ilifanyika wakati sijakuja huko. Lakini kutatua tatizo hili tukasema tujenge vibanda vingine ambao tutaona kabisa huyu na huyu ana mikataba ya sehemu moja, mmoja yupo mmoja hayupo kwenye kibanda. Yule ambaye hayupo tunaambia kibanda hiki. Ndivyo maamura ya jiji la Arusha. Hakuna kumuonea mtu, hakuna ubabaishaji, hakuna rushwa, hakuna ufisadi hapa. Hayupo fisadi, hakuna mtu wa kula rushwa hapa, hayupo. Tafuta kwenye mbingu zote, ardhi na mbingu zote, kusini, mashariki, mimi sio mtu wa rushwa wala siwezi kula rushwa. Nenda polisi pale. Wakimtaja mimi namshughulikia mtu hapo ofisini. Wakisema sisi tumepewa kibali na huyu kujenga hapa, mimi nampiga mtu pingu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.